Waandishi wa habari za michezo.
Waandishi wa habari za michezo pamoja na stafu wa Silent Ocean iliweka kitita cha shilingi milioni 5. Ilisemekana inawezekana labda kule Silent Ocean inawezekana labda wangekuja wale watu nginda nginda, lakini kweli wameweza kuleta mastafu. Kuna competition yote ambayo uliweza kuiona katika pitch?
Hapana. Silent Ocean staff wao hawajui mpira. Ilikuwa mechi rahisi katika historia ya timu yetu kwa kuzicheza. Na bahati mbaya zaidi ni kama bosi wao alikuwa hataki kuwapa hela tu. Kama kuna bonus aliwadai alikuwa anataka kuwanyima, ndo akatumia njia ya mpira. Hamna wanachokijua kwenye mpira. Tumewafundisha vitu vingi sana, tumewafundisha namna ya control mpira, namna ya kupiga pasi, tumewafundisha namna hata ya kufunga magoli. Ni timu ya kawaida mno kwa kucheza nayo. Lakini kubwa na kipekee kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kwa Silent Ocean, nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa K4A Security ambao wametulinda leo, tumefika hapa, timu yetu imelindwa vizuri kabisa. Lakini nitoe pongezi za dhati na shukrani kubwa kabisa kwa Mohamed Soloka kwa kutupa heshima timu ya waandishi wa habari za michezo kucheza mechi ya ufunguzi. Ramadhan Cup ni mashindano makubwa sana. Mwaka huu yanadhaminiwa na Silent Ocean, ni mashindano makubwa kwelikweli. Ukiona umepewa heshima ya kucheza mechi ya utangulizi, maana yake mmetambulika na mmeonekana thamani yenu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Silent, ndugu zetu wa Silent Ocean kwa heshima hii, tumeitendea haki kuweza kushinda mchezo wa leo.
Labda kwa michuano kiujumla, leo hii ndio imeweza kuanza, unaionaje? Kuna utofauti ya michuano ya nyuma na michuano ya leo katika ufunguzi tu?
Tofauti wa kwanza, msimu huu kuna timu inaitwa Gharib Said Mohamed Football Club, GSM Football Club ipo. Na hiyo timu mimi ndio CEO wake, ndio mtendaji mkuu wa hiyo timu.
Acha bwana.
Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha kuongeza ladha ya michuano. Kwa sababu mimi historia yangu sijawahi kusimamia timu ikaishia njiani. Labda nifanye mizengwe kama ya Ndondo Cup. Shafia nifanya mizengwe, timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano akanitoa. Lakini huku ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna mizengwe huku. Mwenye uwezo atashinda. Na sisi bosi wetu Gharib Said Mohamed amewekeza vya kutosha. Ameniita kwenye kikao na mkabidhi timu isimamie, na nikamwambia naomba budget. Kalipa budget, kesho na press conference tunaleta kocha wa kimataifa kufundisha timu yetu ya Gharib Said Mohamed GSM Football Club. Kesho hiyo. Namtangaza kocha wetu kesho.
Labda tukizungumzia katika uswala wa usajili wako.
Chief coach, bana kocha wetu huyu.
Sawa.
Kocha wetu waandishi wa habari, na uzuri wa huyu ni kocha na rais.
Okay.
Ni rais wa hii timu na ndio kocha. Kwa maamuzi yote ya mwisho yako hapa. Kocha ametupitisha nyakati ngumu sana mpaka leo hii tumeweza kuchukua milioni 5 ya Silent Ocean. Bwana hongera sana ndugu.
Nadhani sisi ndo mabingwa wa kwanza kuchukua zawadi nyingi kwa mwaka huu 2023.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hamna timu yoyote ambayo
Umetumia mfumo gani leo?
mfumo wangu ule ule tu 351 pale katikati huko unapika tambi. Na huu mwezi wa Ramadhani watu wamefulu vizuri tu.
Sana kabisa.
Au sio? Na uzuri wa timu yetu sisi, kila mchezaji anayetoka mashabiki wanalia kwa nini anatoka, lakini anayeingia ni bora kuliko yule.
Hauna uwezo.
Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri, na niwaambie tu kwa sababu wewe ni mwandishi, ALLY KAMWE ni mwandishi, sio msemaji, huyu ni mwandishi na mimi mwenyewe ni mwandishi. Huu ni utamaduni mzuri kwetu sisi kama waandishi kukutana na kufanya mambo makubwa kama haya. Na lakini pia tuwaambie tu Silent Ocean walileta watu wa mechi. Sisi tumewaonyesha kwamba tunaweza tukajiconvert, tukatoka kwenye kuandika tukaingia kwenye mechi. Ila wangeomba mechi kweli zingekuwa 14 bila. Nimemaliza.
Labda kocha hapo la mwisho, unahisi labda Silent Ocean wangeweza kuweka mzigo na nyinyi mngeweka mzigo, mngeweza kuwatumia wachezaji hawa mliokuwa nao?
Yaani unasema?
Mngeweka mzigo na Silent wangeweka mzigo.
Sisi tulikuwa tunahitaji taarifa tu. Mnataka mechi au mnataka maonesho? Wao wamekuja walikuwa wanataka maonesho, mpira wa miguu namna gani unachezwa kati ya staff wa kazi za kawaida na staff wa kwenye habari. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuhitaji kwamba hata tungeweka hela wangetuambia basi tunataka mechi. Hata kama ungekuwa hakuna kitu angesema tunataka mechi. Mwenyewe anajua, huyu anajua. Huyu anajua vizuri. Yaani sio ungesema anataka mechi, tungewaletea mechi, sisi tungekuwa mashabiki. Lakini leo pale tulichoonyesha sisi kwamba pamoja na kuandika, tumedhamiria kuandika kwa sababu kuna kitu tulikuwa nacho. Na ndio maana unakuta kwamba amecheza Shafi Dauda, amecheza ALLY KAMWE, amecheza James Tupatupa, amecheza Toby Sebastian, ushanielewa?
Kucheza.
Toby ya kucheza, unaona mchezaji wa kawaida sana.
Mchezaji wa kawaida sana huyo. Kucheza.
Kiwango chake cha kawaida.
Huyo Nasibu Mkoma hajapishana.
Kwa hiyo umenielewa? Sisi tumewaonyesha kwamba hatukuingia kwenye habari za michezo kwa sababu tunatafuta maisha. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye kafeli form 4 kaenda kujifunza ualimu wa msingi. Sisi tumeingia kwenye habari za michezo kwa maana kwamba kwanza tunaujua na tumeamua kufanyia kazi, kusaidia mpira. Kwa hiyo tumetoa msaada wa mpira. Na ulijue tu kwamba kuna watu wanaishi kwenye mpira wanajiita kwenye mpira wao, lakini sisi ni wahudumu wa mpira wenyewe. Umenielewa mzee wangu?
Hapo hapo kocha, la mwisho kabla hujaondoka huko na ALLY KAMWE, unafikiri katika michuano ijayo ya Ramadhan Cup mmefikiria labda timu ya waandishi kuweza kuingia katika michuano hii?
Wasituombe mechi. Na nimesikia wamesema kwamba wanataka kurudiana na sisi kwa finali. Ila wajipange.
Weke milioni 10.
Waweke milioni 10.
Waeke?
Waweke milioni 10. Na wakati wanaweka hiyo 10, sisi tunaweka ST pale. Wakitufunga wachukue ST yetu waondoke nayo.
Sasa shukrani sana kocha. Labda turudi kwa ALLY KAMWE. ALLY KAMWE, umesema unaingiza timu, wewe ndo kama CEO wa GSM, timu umeweza kuingiza. Labda kuna usajili wowote ambao uliweza kufanya labda mkubwa?
Usajili mkubwa sana umefanyika. Hii ni timu ya Ghalib Said Mohamed ndugu yangu. Yanga ni timu anayoifadhili. Nyinyi wote mmeona mabalaa yake. Sasa hii ni timu yake yeye. Yaani furaha yake iko hapo. Kwa budget ambayo ameitenga kwenye timu yangu ni balaa. Wako wachezaji wanacheza hapa mashindano sijui hawa kutoka sijui Silent sijui Kilimanjaro Cargo wamenipigia simu wananiomba tuje huko, kaambia washaja huko. Kaombeni Mungu huko mtoke robo finali mwende na shughuli nyingine. Timu yangu ndo timu bora, ina kocha bora na ndio timu yenye budget ya kutisha kwenye michuano hii. Kabisa.
Kwa manake unataka kuambia wapenzi wa Manara TV finali mnaiona?
Finali sherehe, sisi tunaona sherehe za ubingwa, sio finali, tunaona sherehe za ubingwa patakapokuwa hapa. Mabango ya GSM yatakapokuwa hapa. Tutakavyotawala hapa GSM family wote tutakuwa tuko hapa. Na GSM hiyo ni Yanga hiyo. Kwa hiyo tutajaa wote wananchi hapa kuja kuchukua kombe letu. Hatuwezi kufeli sisi.
Kipindi kile tunaona katika michuano ya Ndondo Cup ya Shafii kama ulivyosema, tuliona ukasajili kuna baadhi ya viongozi wakubwa kuelekea katika kile kikosi chako.
Sio viongozi, nilileta
Alikuwepo yule mwanadada mkubwa anaitwa Chiku. Je, katika usajili wa sasa hivi kuna baadhi ya watu wakubwa ambao umefikiria pia nao kuweza kuwaleta?
kubwa sana shehe, wakubwa mno. Kesho na press nimekwambia, nisikumalizie mara.
Kesho na press.
Kesho na press mtaona safu yangu ya uongozi, mtaona technical staff yangu, lakini pia mtaona aina ya wachezaji ambao pia mtaona jezi watumia. Unajua kuna jezi zimeletwa hapa. Unaona kama jezi za Silent Ocean. Hizi ni zile jezi zimeenda Kariakoo zimerushwa hivi. Ziko 20 hizo lete ndio hizi. Sasa kuna jezi za GSM.
Mnazindua lini?
Kesho shekhe.
Kila kitu kesho mnazindua.
Kesho jezi zinaonekana pale pale Salamanda Tower.
Wapi mnafanyia? Salamanda. Okay. Saa ngapi labda?
Tawaalika waandishi mje saa 6 mchana, tutafanya press conference, mtaona GSM Football Club imedhamiria kufanya nini kwenye michuano hii.
Saa 6 mchana. Okay. Wapenzi wa Manara TV ambao labda wanamfuatilia sana ALLY KAMWE, una lipi hasa la mwisho kuweza kuambia kuhusiana na hii michuano ya Ramadhan Cup?
Kwanza nitoe pongezi zangu kwa waandaaji wa hii michuano kwa maana ya Silent Ocean. Hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ndugu zetu wa Kristo hapo pia kwenye ibada ya Kwaresma. Kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa ibada. Mwezi wa ibada ukiweza kufanya jambo linalokusanyisha watu wengi kama hivi kwa wakati mmoja ni jambo la Mwenyezi Mungu analipenda sana. Watu wote hao wangetawanyika, pengine mwingine anafanya mambo ya ajabu huko mtaani. Lakini tumekusanyika wengi hapa kwa ajili ya furaha ya mpira. Baada ya hapa watu wanakwenda kula daku, wanakwenda kupumzika. Hii ni jambo kubwa sana, niwapongeze na niwaambie Watanzania ambao wanafuatilia Manara TV, ukishamaliza kuswali swala tarawih, njoo hapa JMK, njoo Kidongo Chekundu hapa ufuatilie mashindano ya Ramadhani Cup, yako pia live Azam TV, tufuatilie mashindano haya, yana ladha ya kipekee kabisa.
Asante sana. Huyo ni ALLY KAMWE, ni msemaji wa Young African, lakini vile vile yeye amesema kwamba ni CEO kuelekea katika hii michuano ya Ramadhan Cup. Ameingiza timu yake ya GSM. Amesema kuna usajili mkubwa ambao umeweza kufanyika na kesho ana presi pale Salamanda Tower, ataweza kuzindua jezi, kuna baadhi ya viongozi pamoja na kocha, na amesema kwamba wao tayari washaona zile shamra shamra za kuweza kuja kuchukua ubingwa katika hii michuano ya Ramadhan Cup ambayo iko hapa maeneo ya Jakaya Kikwete, Kidongo Chekundu. Mimi naitwa Ali Upuju, tutaendelea kukupa zile taarifa zote kutoka hapa hapa Kidongo Chekundu, au sivyo? Endelea kuangalia Manara TV.